Bwana Yesu asifiwe. Habari mtu wa Kenya. Kuna habari nzuri, kuna habari njema inakuja nchini hapo kwako. Nafikiri unamtambua na unamkumbuka mtumishi Pastor Leonard Dionizi ambaye alipita hapa katika vipindi vyetu, alielezea ushuhuda wake. Kama umemsahau kidogo, picha yake nitaiweka hapa, lakini yeye alikuwa ni mchawi na ni mganga. Ni yule ambaye pia alikuwa anatengeneza ukimwi wa kishirikina, wa kichawi yule, kwa ajili ya kwenda kuharibu watu na mambo mengine mengi, matukio mengi sana aliyafanya. Lakini baadaye akaeleza pia safari yake ya wokovu, ambao sasa tangu kipindi hicho mpaka sasa ni mtumishi wa Mungu ambaye amekuwa akizunguka sehemu tofauti na ana huduma yake nchini Tanzania. Lakini habari ni njema kwako sasa hivi nchini Kenya, anakuja katika kuhubiri, kuleta injili huko nchini Kenya. Kwa hiyo ni taarifa nzuri ambayo nimependa ni share na wewe ili uweze kuwa tayari, uweze kufika mahala ambako atakuwepo kwa ajili ya kushuhudia mambo mengi, kufunguliwa kama una kifungo, kuhudhuria semina na mkutano wa nje na mambo mengine mengi zaidi. Kwa hiyo atakuwepo nchini Kenya na imekuwa habari nzuri zaidi kwako pamoja na taifa lako la Kenya pia. Kwa hiyo atakuwepo kuanzia mkutano utaanza tarehe 12. Tarehe 12 mwezi huu, na maana bado siku chache tu hapo, na utakuwepo katika ukumbi hapa. Ngoja nikusomee hapa. Ukumbi unaitwa YWCA of Kenya, na hapo ni Nyerere Mamlaka Road, Nairobi. Tarehe itakuwa ni 12 mwezi huu Novemba mwaka 2022, muda kuanzia saa 3 kamili za asubuhi. Kwa hiyo mchungaji atakuwa hapo, atakuwa na mchungaji mwenyeji ambako na mawasiliano yapo hapa, nitakuwekea kwenye screen hapo utaweza kuona na itakuwa nzuri sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, injili inafika kwenu nchini Kenya kutoka Tanzania. Mchungaji Leonard, Pastor Leonard Dionizi atafika huko kwa ajili ya mambo mengine mengi zaidi. Kwa hiyo ni wakati mzuri, haijalishi uko wapi ndani ya nchi ya Kenya, lakini ujitahidi ufike katika mji wa Nairobi kwa ajili ya kuhudhuria mkutano huu, na lengo zaidi ni kukuponya wewe, kuokoa roho yako, kuokoa mwili wako, kuokoa na nafsi yako. Kwa hiyo karibu sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu nchini Kenya, nafikiri muda wote unabidi uwe karibu na Mungu, na huu ni wakati wako mzuri. Pengine umehangaika muda mrefu, ulikuwa unatafuta ni sehemu gani unaweza ukafunguliwa bila kujalisha ni shida ya aina gani, lakini sehemu gani pia ulikuwa unatafuta au wakati gani ili uweze kukua kiroho. Kwa hiyo huu ni wakati wako nchini Kenya. Karibu sana. Neno la Mungu linasema Ufunuo 12 mstari wa 11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Unapopata taarifa hii, mjulishe na mwenzio, tuma linki, share linki watu tofauti, ili muweze kufika hapo tarehe 12 katika ukumbi huu ambao unaitwa YWCA of Kenya, Nyerere Mamlaka Road, Nairobi. Siku ni tarehe 12 mwezi Novemba, mwezi huu yani mwaka 2022. Kwa hiyo Mungu akutangulie, awe pamoja nawe na utakuwa wakati mzuri zaidi. Amen.